ASALI.
Shikamoo baba.
Marhaba, mke wangu, jambo.
Jambo.
Alafu bibi, mbona naona umekuwa mnyonge sana? Kuna tatizo gani?
Hamna kitu baba.
Sikia nikwambie bibi yangu, mimi ni babu yako, ya kupaswa kuniambia kila kitu.
Babu, tangu baba nikataze kwenda shule, nimekuwa sina amani kabisa ndani ya moyo wangu. Mimi napenda sana shule babu.
Sasa kama tatizo ni hilo, basi mimi nitahakikisha na kwenda kuzungumza na baba yako. Naamini kabisa kwamba nitamshawishi na utaendelea na masomo. Sawa bibi?
ASALI. Mimi ni mkuu wako wa shule mpya. Naitwa Madam Sakina. Mzee, unafanya nini unamshika binti hivi? Huyu ni mtoto mdogo tena ni mwanafunzi. Tenderness touching.
Mwalimu, huyu mimi ni mjukuu wangu.
ASALI, endelea na shughuli zako. Mzee, hata kama wewe ni babu yake, huwezi kumshika hivyo kwenye maungo. Mtoto mdogo kama yule. Naomba kuwa makini.
Sawa Mr. Namba, nimekusikia.
Habari yako mtendaji?
Salama, karibuni.
Tumekuja hapa tuna shida.
Shida yenu nimeshaijua. Mwalimu, labda nikwambie kitu kimoja tu. Wewe ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi tu, wala sio mtendaji, sio mwenyekiti, wala sio mjumbe wa nyumba kumi. Kwa hiyo nilikuwa napenda ufuatilie mambo yako tu ya shule na sio mambo mengine. Kuna walimu walishakuja wana elimu kuzidi wewe, lakini mwisho wa siku wakaambulia kupita. Kwa hiyo nisingependa kufuatilia maisha ya watu. Nadhani tumeelewana. Na usichokujua, ukitaka kujua ufupi wa maisha yako, fuatilia maisha ya watu wengine.
Hata hii nchi ilipata uhuru wake kwa wananchi kumwaga damu. Hivyo basi, sioni hatari kumwaga damu yangu kwa ajili ya kutetea haki na kupinga ukatili wa kijinsia kwa watoto wa kike. What's matter with you?
No matter, no game. Naomba mtoke ofisini kwangu. Toka ofisini kwangu. Huyu mwalimu huyu naona anafuatilia sana. Sasa dawa yake ipo jikoni.
Wewe ASALI, unafanya nini hapa? Yaani usiku wa manane saa hizi umekaa, watu wamelala watu, wewe umekaa hapo unafanya ujinga ujinga wako, si ndio? Hem, nisikilize. Nimeshasema hivi, humu ndani jambo la wewe kusoma sitaki kulisikia. Sitaki nikaona unatenda ujinga ujinga wako kusoma, sijui kuandika andika, kufanya fanya uenda wazimu uenda wazimu. Nimekataa kwenye nyumba yangu. Wewe nimekwambia kaa nyumbani, sahau masuala ya kusoma mwenda wazimu wewe. Leta masuala ya kipumbavu pumbavu. Sasa pumbavu na kaidi ndio vinakutiatia jeuri hivi. Masuala ya pumbavu pumbavu kama inakutia jeuri. Na kuanzia leo nisisikie masuala ya kusoma kwenye hii nyumba. Sawa? Nisisikie masuala ya kusoma kwenye hii nyumba. Pumbavu.
Mzee Kayamba, nafikiri unafahamu kuwa pale shuleni kuna mwalimu mpya amekuja.
Naam. Ndio.
Tena amepewa cheo cha mwalimu mkuu. Na isitoshe yule mwalimu ana elimu kubwa sana kunizidi mimi. Hivyo basi inabidi uwe makini na mimi niwe makini, kwa sababu amesikia kuwa unamfuatilia Asali. Na isitoshe hatakufuatilia hata wewe. Kuwa makini.
Mtendaji, sisi ndio wazee wa hovyo hovyo. Hakuna kitu ambacho kinaweza kikatushinda katika dunia hii. Maadamu amezaliwa na mwanamke na yupo katika mgongo wa ardhi hii, mwachaje, tutamkaribisha sana.
Unaonekana unajiamini sana Mzee Kayamba.
Mtendaji, mimi ndiye Mzee Kayamba OG, sio photocopy. Yeye akiujua huku, mimi naujua kule.
Mbona ugonge ya mambo vipi?
Mtendaji, hiyo mimi nimekunywa sana. Na wewe tuendelee tu.
Shikamoo babu.
Marhaba, mke wangu, jambo eh? Naona ndio unakwenda shule. Lakini bibi, unawezaje kwenda shamba bila kuwa na jembe?
Unamaanisha nini baba?
Aha, maana yangu ni hii. Unawezaje kwenda shuleni ikiwa huna madaftari? Kwa shuleni utaandikia nini?
Siku ya jana baba alikuwa na hasira sana, na sijui amezitoa wapi, ila kilio chake naonesha kukatisha ndoto zangu za masomo. Jana alinikuta nimekaa nikiwa najisomea, akachukua daftari zangu zote na kuzichana chana. Nimeona ni bora tu niende shule kamsikilize mwalimu, hata kama sitaandika nitaomba hata kwa wenzangu.
Una uhakika na unachokisema?
Ndio, na uhakika kwa Mzee Kayamba ndio alihusika na mauaji ya binti yangu. Binti yangu kamuua bado mdogo sana. Hivyo basi ushahidi yote ninao katika simu yangu.
Basi sawa. Naomba ukae karibu na simu yako, na nitakapohitaji ushirikiano na wewe usisite kunipa ushirikiano. Na ninakuahidi kwa hili, kama kweli Mzee Kayamba kafanya hili, lazima nimtie nguvuni.
Sawa. Mimi sitakuwa na amani mpaka nipate haki ya mwanangu. Vinginevyo tutamalizana naye mimi na yeye. Siwezi kukubali kifo cha binti yangu, bado mdogo sana.
Asali, kadri unavyozidi kupata matatizo ndivyo unavyonishawishi mimi niweze kukusaidia. Lakini usijali. Chukua hii pesa, nenda kanunue madaftari ili ukasome, na jioni utaniletea chenchi nyumbani eh?
Haya babu, asante.
Asante bibi.
Haya.
Yusufu, huyu nani yako?
Hivi una akili kweli? Yaani unaniuliza mimi nani huyu? Mpenzi, hivi unamuelewa?
Mimi mwenyewe hata simuelewi.
Wewe ni nani? Hivi umekosea nyumba? Hapa sio shule. Asubuhi asubuhi kama unawahi namba. Tena unisikilize vizuri. Mimi na wewe ni watu wawili tofauti. Wewe ni mwanafunzi, mimi ni bodaboda. Usije ukaniletea matatizo. Mimi sikujui. Toka hapa. Toka, mimi sikufahamu.
Dada jamani, si uondoke au paka upigwe? Nenda.
Wewe. Usije ukaniletea matatizo, sawa? Naomba uondoke. Naomba uondoke. Alafu unakuja kuja asubuhi kwako hapa.
Ukiona mwenzako ananyolewa na zako tia maji.
Wewe nenda huko.
Yusufu, mko hivyo kutembea na wanafunzi?
Achana naye sawa. Bana, mimi nakupenda. Sawa. Na leo nimeenjoy sana penzi lako. Wewe mwenyewe umeona. Leo umenipa vitu adimu. Mimi simfahamu.
Shauri yako.
Achana naye.
Sogea. Sogea.
Sogea za siku nzuri. Najua ni muda sasa tujaonana, lakini mimi sipendi kama tunavyoishi. Wewe ni rafiki yangu wa muda mrefu sana. Mimi nilikuwa naomba turudi kama zamani. Najua tulipishana mawazo tu, kwa hiyo nilikuwa naomba turudi kama zamani. Unisamee na mimi nimeshakusamee.
Asali, nilikuwa na mimi pia naomba unisamehe kwa yote yale niliyokutendea, kuandika barua na kuleta nyumbani kwenu na kukusingizia kwa mwalimu. Nilikuwa naomba unisamehe. Mimi ni yule niliyodharau mwiba na hatimaye leo mguu wangu umeota tena. Huwezi amini, leo Yusufu amenifukuza kama mbwa, na isitoshe ana mwanamke mwingine.
Umeona sasa rafiki yangu Sogea, ndio maana mimi nilikataa kuwa kwenye mahusiano nikiwa shule. Umeona sasa iko wapi? Sogea, una mimba?
Mimba?
Kiukweli umenishangaza sana. Yaani vijana wa mwaka 2000 mmetuzidi mpaka sisi wa mwaka 1970. Kiukweli nimefurahi sana.
Majibu yametoka. Mbona unalia? Majibu yametokaje? Kwani kweli una mimba?
Ndio, nina mimba. Hapo kija mtihani.
Basi pole rafiki yangu. Pole. Basi twende tu shule.
Amna, mimi siwezi tena kwenda shule.
Pole.
Tumeishia kwenye zama za mawe za mwanzo, leo tunaingia kwenye zama za mawe za kati. Zama za mawe za kati. Zama za mawe za kati. Kwenye zama za mawe za kati ndivyo binadamu alitumia mawe kama nyenzo mbalimbali, nyenzo za kukatia vitu mbalimbali, mfano nyama, majani na asali. Hiyo pesa umeitoa wapi?
Nimelipa babu mzaka yangu.
Amekupa mzaka yangu eti? Sawa sawa. Kwa hivyo wanafunzi, kwenye zama za mawe za kati tumeelezea jinsi ambavyo mawe yalitumika kama nyenzo.
Wewe si nilikuonya kufika hapa nyumbani? Umerudia nini? Umesahau nini? Nilikwambia toka na usije ukarudi tena hapa. Umefuata nini?
Kwani Yusufu mimi akijanileta hicho. Yusufu mimi na mimba yako.
Yaani umezungumzia swala la mimba mpaka moyo wangu umelipuka. Tena usije ukarudia tena kuzungumza hilo swala. Na kuonya njia ulioijia, naomba uondoke. Usije ukaniletea matatizo.
Lakini Yusufu, hii ni mimba yako.
Sisi ni watu wawili tofauti. Tafadhali, njia ulioijia naomba ndio itumike kuondoka, na nisije nikakuona tena hapa nyumbani. Naomba uondoke. Naomba uondoke. Oa. Naomba uondoke. Wewe. Na nisije nikakuona tena hapa nyumbani. Pumbavu mkubwa wewe.
Mama, nimekukumbuka sana. Na hivi karibuni nitakuja kukuona mamangu.
Usijali mke wangu. Hivi karibu utakwenda kumuona mama.
Mwanangu. Wapi mwanangu?
Mama Asali, hii maana yake nini? Umekaa hapa nje unalia, tena unalia kwa sauti. Wapita njia hapa, wajua labda tuna msiba, tuna matatizo hapa nyumbani. Hii tafasiri yake ni nini? Kama kuna jambo halijakaa sawa sawa, niambie mimi ndo mumeo hapa. Niambie mimi, mume wangu kuna 1 2 3 mpaka 10. Hii maana yake nini moja ukifanya hapa? Wewe usiniangalie kwa dharau namna hiyo bwana wewe. We nani wewe? Umekuwa nani wewe? Eti ndio unanitazama hivyo? Eti unanitazama afu unanisonya. Nimesema hivi Mama Asali, kukaa unalialia hapa barabarani, unalialia hapa nje, wapita njia wanapita huko, wajua hapa tuna msiba, wajua unaniletea mimi uchulo kwenye nyumba yangu. Huwezi kukaa kwa amani hapa nyumbani, toka basi, ondoka. Na kuzo, shida ni nini usemi? Shida ni nini usemi? Unalia tu, unafanya hivi, unafanya hivi, unafanya hivi, unafanya hivi. Umekuwa mwenda wazimu wewe. Nimesema hivi, kama kuna tatizo, mimi ndo mumeo, niambie mume wangu kuna 1 2 3 mpaka 10. Unakaa unalia hivi maana yake nini? Alafu nakwambia tu unanisonya, unaniangalia kwa dharau. Mimi ni mwanamke mwenzio. Wewe una akili kumbe eti?
Baba Asali, wewe ndio chanzo kwa mwanangu. Wewe ndio chanzo. Mwanangu yuko wapi sasa hivi? Sijui alichakufa. Mwanangu Fatu.
No, nani Mama Asali?
Mwanangu. Mwanangu Fatu.
Nisikilize Mama Asali.
Shikamoo.
Marhaba mke wangu, habari za shule?
Nzuri.
Karibu tu.
Asante. Babu, nimeleta chenchi yako. Nashukuru Mungu nimenunua madaftari, nimesoma, nimeandika. Nashukuru sana babu.
Oh, chenchi yangu.
Eh.
Ah. Aisee, kumbe wewe ni mke wangu mwaminifu sana. Naomba ukaiweke pale juu ya meza.
Haya babu.
Asali. Siogope. Mimi kuna jambo nataka unisaidie.
Jambo gani babu?
Si unajua gari mbovu huvutwa na gari nzima, na isitoshe mimi na baba yako tulikwisha ongea, nitakuelekeza kimasomo.
Hapana babu, niachie.
Sikiliza nikwambie, usiogope, sawa?
Hapana babu, niachie niende.
Uende wapi? Eh? Sasa nisikilize, naona sasa unataka kuvuka mipaka. Sasa naomba nikwambie hivi, hapa lazima mchezo ufanyike. Sijui umesoma vizuri. Sasa naomba niseme hivi, vua mwenyewe nguo na ukibisha nitakuua.
Msaada!
Je, unahitaji kompyuta au vifaa vya kompyuta? Power Brand Shop tunauza kompyuta na vifaa vyake. Tunauza laptop kuanzia 195,000 na desktop kuanzia shilingi 199,000. Kompyuta zetu zinafaa kwa matumizi ya ofisini, stationery na library, watu wa production na wanafunzi wa vyuo. Zipo hadi Core i7, zipo za mtumba, refurbish na mpya. Power Brand Shop pia tunauza external GB 500 kwa shilingi 50,000. Zipo hadi disk drive kuanzia GB 250 hadi terabyte 12. Tunauza printer za Epson, flash, memory card na accessories za simu, kompyuta na printers. Pia tunatengeneza kompyuta, tunafanya window installation, program installation na matengenezo mengine. Tunauza movie na season za wiki kwenye flash na external, na tunajaza hadi disk drive. Tunazo movie zaidi ya terabyte 50 kwa ajili yako. Power Brand Shop tunapatikana Tabora mjini, barabara ya Salmini na Tuwatugawe, kata ya Chemchemu. Tunatuma mzigo kwa wateja wa mbali, wa wilayani na mikoani kwa uaminifu mkubwa. Tupigie leo kwa simu nambari 0746717282. Power Brand Shop, Ngosha, Wakanda ya Ziwa.
Asali, asali, mimi asali, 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 mimi asali, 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 elimu haki yangu, elimu ndoto zangu, nitazipataje? Asali, elimu haki yangu, elimu ndoto zangu, nitazipataje? Asali, asali, mimi asali, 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 mimi asali, asali. Nilikuwa na ndoto za kuwa daktari, lakini jamii na familia